Jambo mtazamaji wa Maco TV na karibu. Leo hii nataka tuzungumzie kitu kimoja ambacho kinaitwa timing, ambacho ni miongoni mwa factor ambayo lazima uizingatie kama wewe ni mkulima ama unahitaji kuingia kwenye kilimo. Ni miongoni mwa gharama ambazo watu wanaziingia kwa kukosea timing, na gharama hiyo kwa kitaalamu inaitwa ni timeliness cost. Ni consequence ambazo unazipata wewe kwa kuchelewesha operation fulani hivi ambayo itakiwa ifanyike shambani kwako. Kwa mfano, umechelewa kupiga dawa ama umepiga dawa wakati wadudu wameshaanza kushambulia, au wewe katika kuweka mbolea umeweka mbolea tayari. Mtazamaji, shamba letu limevamiwa tayari, lakini hapa sijui tatizo litakuwa ni nini, lakini kwa sababu nishamleta farm manager na mtaalamu wa aliwa sana hivi na wadudu ni kina nani, na pia wanaweza tukawasolve kwa njia ipi. So kwa staili hiyo nahisi tunaweza kupata eti engineer hapa itakuwa nini?
Okay, mdudu huyu ambaye anashambulia huwa na tabia ya kushambulia muhindi kipindi ukiwa mdogo kabisa. Kipindi muhindi unaanza kuota, mdudu huyu huwa anawahi mapema, na ndio maana mkulima anashauriwa kuanza kupiga dawa mapema. Mdudu huyu anaitwa thrips, kwa maana kwamba ni mdudu mmoja ambaye anakuja kama kipepeo hivi, lakini anavyozidi kukua anaanza kuwa kama kiwavi, tunaita larva. Kwa kadri unaona.
Mtazamaji wa Maco TV, tunaenda kuzungumzia nini maana ya timeliness cost ama consequences hizo maanake ni nini, na ni kwa namna gani unaweza ukazisave, hasa wewe mkulima ambaye unalima kwa kutegemea mvua ama hata kama unalima kwa kutegemea umwagiliaji, ni kwa namna gani unaweza ukakwepa hizo timeliness cost ambazo nimesema kwamba ni cost ambayo inatokana aidha kwa kuchelewa kufanya operation fulani ama kwa kufanya operation hiyo kwa wakati usiofaa. Katika operation za kilimo huwaga tuna section tofauti tofauti kuangalia kwenye window nzima ambao tunatumia katika maandalizi ya shamba. Kuna wakati ambao tunafanya matayarisho ama kuandaa shamba lako kwa ajili ya kupanda, na kuna wakati ambao tunafanya upandaji wa mbegu zenyewe hapo shambani, na kuna wakati mwingine kama unamwagilia utahitaji kufanya shughuli za umwagiliaji, na baada ya hapo utakuja kufanya shughuli aidha za kupalilia, kutoa magugu shambani kwako, na pia kuna wakati unahitaji kuweka mbolea, na kuna wakati ambao utaweka dawa ama sumu kwa ajili ya kukinga mimea yako dhidi ya magonjwa ama dhidi ya pest. Na kuna wakati sasa mimea yako itakuwa imeshakoma, utahitaji kuiondoa shambani. So timeliness cost ni consequence ambayo inatokea sasa aidha kwa kuchelewa ama kwa kufanya hizo shughuli ama operation nje ya muda. Kwa mfano, wakati wewe wa kupanda mazao yako unapanda off season, kwamba sio wakati wa mvua. Kwa hiyo overall utakuja kupata consequence unless unamwagilia, ama tayari wadudu ama pest washashambulia mazao yako shambani, ndo wakati unakuja sasa kupiga dawa. Umeona mambo yanakuja kutokea hapo. Ama umekuja kuweka mbolea shambani kwako kwa kuchelewa, ama pia umechelewa kufanya palizi ama kuondoa magugu shambani kwako. Hizo ni consequences na ni baadhi ya vitu ambavyo watu wanavifanya kwa wingi sana, na hivyo wanavipuzia, na ndivyo vinavyopelekea kwamba wewe unapata negative consequences ambazo ndo hizi ambazo tunaweza kuzizungumzia. Cha kwanza, consequence ambayo unaweza kuipata ya kwanza ni kupunguza mavuno, quantity. Overall, waga mara nyingi sana tunauliza maswali kwamba je, kwa heka moja unapata gunia ngapi za mahindi? Lakini sasa mtu akiwaambia kwamba unapata gunia 15 mpaka gunia 30 standard, lakini unaweza kujikuta kwamba wewe unafanya kilimo cha mahindi lakini hujawahi kufika hata gunia 10. Kuna baadhi ya vitu ama step umemiss hapa katikati ambazo zimepelekea kwamba productivity ya shambani kwako kupungua kwa wakati huo. Kingine ambacho kinatokea ni quality. Angalia kwa mfano unalima nyanya, halafu tayari nyanya zako zimeshambuliwa na wadudu kwa wakati ule, ndio unakuja kuzivuna, ama unapiga dawa wakati tayari zimeshaathirika. Hivyo quality yako itakuwa imepungua shambani kwako, ama quality ya mazao ambayo unavuna kutoka shambani kwako. Na nyingine pia consequence ambayo utakayoipata ni kutumia gharama nyingi sana za kulitunza shamba lako na kuja kupata litani ambao ni ndogo. Kwa mfano, unakuja kupiga dawa ama kupalilia magugu shambani kwako wakati tayari nyasi zishakuwa nyingi, magugu yameshakuwa mengi, hivyo hata watu ama wafanyakazi watakuchaji pesa mingi ambao unahitaji wewe kutumia kwa wakati ule pale. Ama unakuja unapiga sumu kwa ajili ya kukinga ama kuua wadudu ambao washashambulia mashamba yako ama mazao yako ambayo yako shambani, wakati quantity yake ishapungua, utatumia zile sumu tena ama dawa, na wakati unakuja kupata return ama productivity ambayo ni ndogo. Angalia sasa hizo consequences ambazo unazipata wakati wa kutokuzingatia tu ama kwa kutokuzingatia kitu kinaitwa timing, kufanya hiyo shughuli yako kwa wakati ambao uko sahihi. Sasa je, unawezaje kuepuka hili? Unawezaje kuwa attention kwa ajili ya kuepuka hii timeless cost consequence ambazo zinatokea kwa sababu ya kuchelewa ama delay ya kufanya shughuli hizo? Unawezaje kuondokana na hizi consequences ama unawezaje kuzipunguza hizi consequences? Cha kwanza ni kuwa na kalenda. Unakuwa na kalenda yako ambayo umeshapanga kwamba shughuli hizi zitafanyika kwa wakati huu, shughuli hizi zitafanyika kwa wakati huu, ni nani atakayefanya kwa wakati huu. Unakuwa tayari umesha allocate hata resources na watu watakaohusika kufanya hizo operation kwa wakati unaohitajika. Kwa hiyo sasa lazima uzingatie kuwa na kalenda, ushajipangia kwamba kwa msimu huu, wakati huu tutakuwa tunafanya shughuli gani na nani atakayehusika kwa wakati huu. Kingine ambacho kinafanyika katika mashamba makubwa ambayo nimeangalia, ambayo imewasaidia wao kuepuka hiyo timeless cost, mfano ni huko Msipazi Farm nilikokuwa, ni kwamba wanakuwa na budget, kwamba lazima kabla hujafanya shughuli yako ya kilimo uwe umeshapangilia budget. Mfano unalima heka 2 zako za mahindi, ili uweze kufanikisha kulima shamba heka zako hizo za mahindi kuanzia kuzalisha mpaka kuja kukuza, unahitaji uwe na budget kiasi gani? Tayari mbolea ziwe in place, tayari madawa yawe in place, tayari mbegu zote ziwe in place. Sio kwamba unakuta umelima shamba lako, inafika wakati wa kupanda hauna hela ya kununua mbegu, ama mbolea ni wakati wa kuweka lakini hauna mbolea kwenye stock, ama hela unayo lakini hujanunua mbolea kwa wakati huo, unakuja kuchelewa kuweka mbolea, unaweka mbolea wakati ushapita, unakuja wakati sasa ndio unaanza kupata mavuno kidogo, ama mbolea umeweka lakini haitakuwa na impact, ama wadudu tayari wameshaanza kula mashamba yako au mazao yako shambani, then hauna hela ya kwenda kununua dawa zile pale za kuja kupiga shambani ama kulipa wafanyakazi watakuja kukusaidia wewe kwa ajili ya kufanya operesheni zako za shambani. Na kitu kingine ambacho nimekiona pale ni kwamba kuna uhitaji, unaweza kama hauna pesa za kuwapa watu kwa wakati mmoja, unaweza ukaseti vikundi. Kwa mfano, nilipokuwa katika shamba la Msipazi nilikuwa nikiona kwamba kwa wakati ambao labda mashine hazifanyi kazi, mvua imenyesha, ni ngumu sana kuingia shambani. Kuna watu ambao tulikuwa tuna outsource kutoka kwa nje kwamba vibarua waje kusaidia kwa wakati huu kwa kwenda kuweka mbolea shambani, ama kwa wakati ambapo unahitaji kupanda shambani kwako, mashine zimeshindwa kufanya kazi kwa wakati huo kwa sababu ya mvua. So utahitaji kutumia watu ambao ni kwa nguvu kazi. Mtazamaji, tuandikie hapo kwenye comment section video kwamba wewe ni miongoni mwa factor zipi kati ya hizo ambazo tumezizungumzia ambazo zimekuwa affect, ama wewe ulichelewa kufanya operation fulani hivi ya shamba ambayo imepelekea wewe kupata changamoto ya kutokupata mavuno ambayo ni mengi. Zingatia hilo mtazamaji, uweze kuweka kalenda yako kwa wakati, uweze kuwa na budget kwamba kila kitu kiko in place, na pia uweze kuwa tayari kwa ajili ya kufanya shughuli zako za kilimo. Na pia nyingine bonus ni kwamba hakikisha unakuwa unafanya check up, unazungukia shambani kwako kuangalia ni kitu gani kinachotokea kwa wakati ule pale, ni vitu gani ambavyo vinatakiwa vifanyike lakini havifanyiki. Usipende sana kulima kwa simu ama kutoa maelekezo tu, haufiki katika site. Hii ni Maco TV. Kama huja subscribe, naomba usubscribe. Mtazamaji, shamba lipe muda kwa ajili ya kulisimamia. Kama hauna muda, ni heri ukachagua mazao ambayo hayahitaji usimamizi mkubwa kama mahindi. Lakini kama utahitaji kufanya mazao ambayo ni ya horticulture, mfano nyanya, ambazo zinahitaji uangalizi mkubwa na usimamizi wa kila siku,